Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Anthony Mayala Mei tarehe 28 mwaka 2021 katika ukumbi wa Next Door Arena, lakini kuna Watanzania wengine wanaopanda ulingoni ni pamoja na Jongo Jongo ambaye atapambana na Dora Dola katika kuwania ubingwa wa ABU, zikiwa zimesalia siku chache tu kuelekea pambano hilo. Vipi kwa upande wa mabondia, wana nini cha kusema?
Namshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpya kwa kuwa rais ambaye ameruhusu tuendelee kufanya shughuli zetu bila lockdown mpaka leo tumepata nafasi ya kucheza mapambano kama haya, kitu ambacho nchi nyingine zenye mabingwa wakubwa wanatamani. Pia ni fahari kwangu na timu yangu na pamoja na promotion ya Jackson Group kwamba ni pambano langu la kwanza kwa mwaka huu kufanya ikiwa rais wetu ni mwanamama. Ni sehemu ya fahari kwangu. Kitu pekee ninachopenda kusema mbele ya watu wote, na ndoto kubwa sana kwenye boxing, safari yangu ni ndefu sana. Nimejitosheleza kwa kila kitu, yani imani, jitihada na kila kitu. Kwa hivyo sihitaji kuongezewa neno lolote la kaza, najua nini cha kufanya. Kwa hivyo naomba matumaini yenu yawe makubwa kwangu, washabiki wangu, wapenzi wangu, Watanzania wenzangu. Hivi vita huyu havikuwa vya kwake. Kitu kinachoniumiza ni kuwa ameingilia ugomvi ambao haumuhusu na hajui kisa kilianzia nini. Kwa hivyo atakuwa na usiku mgumu sana siku hiyo ya Ijumaa, na kitu ambacho napenda kusema, nina hamu ya kupigana kuliko washabiki zangu wanavyosubiri kuliona hilo pambano. Asante.
Thank the organization, and I would like to thank also my team, Brass Academic, and I would like to thank beautiful people here in Tanzania. Yeah, honestly.
The beautiful people like Joanne. Yeah, and she's single.
Yes, I love you. Yeah, and I'll say, honestly, I didn't prepare for him, but I'm ready for all my life because I've been a boxer for many years. So this is my job. So
What do you mean you say you didn't prepare for him?
I take the fight in 9-day notice because I'm ready. Because I'm always ready for anybody around the world. So, yes.
You are ready. Thank you.